This is Obama FC TV. We are fun.
Karibu katika Obama FC TV, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 2021, na leo kidogo hivi tu ningependa tuguzie jambo ambalo lilitia Obama Family Young Football Talent Madogo Tana River County majonzi. Mwezi kama huu ambao ni mwisho mwisho wa mwezi wa 9, klabu iliweza kuandaa mkutano ambapo ni siku kapteni wetu aliweza kupata ajali ya barabarani akiwa na pikipiki, waliweza kugongwa na matatu. Katika ama hiyo picha ambayo unaiona hapo ni kwamba hii picha inanikumbusha kitu ambayo nitaisema kwa kimombo ni kwamba this picture remind me a statement of faith ambayo inasema acheni Mungu aitwe Mungu, na maelezo ni kama yafuatayo. Captain Maaney involved in an accident mwisho mwisho wa mwezi wa 9 wiki kama hii, ambapo alikuwa katika harakati yake ya kuja kuhudhuria mkutano wa club katika majengo ama maeneo coaches mahali anaishi. Simu ya kwanza ilipopigwa na wachezaji wenzake alikuwa njiani, nayo simu ya pili haikuingia, ila tulipata ujumbe ya kwamba kapteni yuko hospitalini na amegongwa na matatu wakiwa na bodaboda. Siku hiyo hiyo tulikuwa na mkutano, kisha baadaye tulikuwa na friendly match ambayo tulikuwa tunaenda kuicheza Bulabaraka. Ilibidi tugawe kikosi viwili. Kikosi cha kwanza iende icheze game na kikosi kingine kikimbie hospitalini ili kumwangalia kapteni anaendelea aje. Ila kikosi ambacho kilienda uwanjani hakuna mchezaji ambaye alikuwa na moods ya kucheza mpira kwa sababu ya mambo ambayo iliyotokea kwa kapteni, ama walikuwa wanaulizana kwamba kapteni akoje. Baada ya nusu saa nilipokea ujumbe ambao nilifikia kuwa kapteni ni kweli amepata ajali na amevunjika mguu. Ilikuwa usiku wa majonzi, ila ya Mola ni ya Mola. Naam, kuna jambo hapa ambalo nilikuwa nimetangulia nikisema. Kwa nini niseme acheni Mungu aitwe Mungu? Baada ya kapteni kufungwa mguu wake kienyeji na kulala kitandani kwa muda wa miezi 1.5, mguu huo haukushikana kwa sababu ambazo hata yeye mhusika hakuweza kusimulia. Kapteni alikufa moyo kwa sababu mimi kama coaches mlezi na nilikuwa naye kwa miezi 1.5. Nilimtia moyo nikimweleza ya kuwa yeye bado ni mtoto mdogo na mguu utakuwa tu sawa. Baada ya siku kadhaa alipiga moyo konde, na yeye kama mwanaume alitaka aitiwe mzee mwingine ambaye ana ujuzi wa kuunganisha mguu wake na kuiregesha tena. What a painful moment I say. Mimi siku hiyo nilihepa, sikutaka kusikia kilio au kuona machozi ya kapteni wangu. Lakini licha ya mapito hayo yote, shukran irudie Maulana kwa sababu kufuatia maombi yangu, maombi ya marafiki zake, jamii na wazazi wake, Maaney alisimama tena na baraka ya Mwenyezi Mungu yazidi kumfuata aendapo. Sisi hapa kama team, kama club, tunamtambua kama kiongozi na bado tunampenda. Kwa hivyo Captain Maaney, kila wakati na kila jambo ambalo unalifanya, weka Mungu mbele, kwa sababu uliyoyapitia tunasema Mungu ni mwema.